Yani mkiwatukania miungu yao, fayasubu llaha jahlan, na wao watamtukana Allah bila ya kujua ubaya wa matusi yao. Waatidaan, tena watamtukana kiuadui, kwa sababu hawana imani naye. Imani yao iko kwa miungu yao, huyo Mungu wenu nyinyi hawana imani naye, kwa hiyo watamtukana watakavyo. Fayasubu llaha jahlan wa atidaan liadami maarifatihim biazamati llahi, watamtukana Allah kwa kutokujua na kwa sababu ya uadui walionao na kutokuwa na maarifa ya kumfahamu Allah. Hawamjui Allah ni nani, kwa hiyo watamfanyia chochote. Kwa hiyo kwa kulinda amani, mkae vizuri, hebu msiwaambie maneno ambayo hawayapendi, ambao wao wanayahesabu matusi au karaha. Jizuieni nyinyi, kuweni na heshima, angalau mupunguze munkari wao. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema, qala almushrikuna, washirikina walisema. Obviously ni wale viongozi wa hao washirikina ndio wenye sauti, maneno yao yakisemwa yanakuwa yana athari. Walisema washirikina, latantahiyanna an sabbika alihatina, ukome kuwatukana miungu wetu, au lanahjuwanna rabbaka, au na sisi tutamuumbua Mungu wako, tutamkashifu Mungu wako Muhammad. Fanahahumullahu, ndio maana Allah akawakataza waumini. Wangu mimi naweza kuwakataza na wanakatazika. Kwa hiyo na nyinyi jizuieni na hayo mliopanga kufanya. Kwa hiyo Allah akawakataza waumini na waumini wanakatazika, wakawa wanawapitia mbali, hawachokozeki mbele ya washirikina, kwa sababu na wao walishakuwa wamevalia njuga, kama ni matusi na sisi tunayajua, tutamtukana Allah wenu mpaka mtatutambua sisi nani. Kwa hiyo wakauzuiliwa waumini wasitukane miungu yao, ili na wao wasije wakamtukana Allah, kwa sababu ya ule ujinga wao na chuki jinsi wanavyomchukia. An yasubu authanahum fanahahumullahu, Allah amewakataza waumini an yasubu authanahum, wasiyatukane masanamu yao. Mwenyewe mwache ende akaombe, anyenyekee, asujudi, atake shida zake, mwache. Maana ukiingilia kati suala hilo, maafa yatakuwa makubwa. Kwa hiyo kwa kupunguza maafa, mukae kwa amani. Haya mambo yanayoepukika, hebu achaneni nayo. Yanayoepukika achaneni nayo. Mmeletewa aya, someni hizo aya, wafikishieni kama zilivyo, msitie sherehe tena. Kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum, kama mnavyowaona watu wenu hawa walivyopotoka na upotofu wao wanaupenda na wanaulinda. Hii ndo dasturi katika ulimwengu huu. Kadhalika mambo yako kama hivi tangu huko nyuma. Zayyana likulli ummatin amalahum, kila umma nimeupambia amali zao wenyewe, wanaziona nzuri. Mwanasiasa anaona hakuna kitu kama siasa, na moyoni mwake hasa anaitakidi hata huyo Mungu mwenyewe anaitambua nafasi yake ya siasa, hata kama ataachana mbali na dini, ibada na nini, lakini Mungu mwenyewe anajua mimi ni nani, vile anavyojiona pale alipo na cheo chake anajisikia. Hasa ukimtokonyoa, na kwa sababu ana maamuzi, atafanya kitu mbaya. Kwa hiyo wewe hebu jibehave, wewe hupotezi kitu, na anayofanya huu ni yake mwenyewe, kwa sababu ujumbe umefika, kinachosemwa anaelewa, kile kinachoepukika wewe jiepushe nacho. Fata utaratibu, ishi maisha yako ya ibada. Ulipoambiwa mfikishie, mfikishie vile vile. Kama ni aya, msomee aya, usiongeze chumvi. Hii chumvi inakera, ikizidi chakula kinakuwa hakiliki.
Kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum. Hii ndo dasturi katika dunia hii, kila umma katika umma zilizokuja duniani, kila umma tumeupambia amali zao. Wenyewe wanajiona wako sawa na Mungu pia karidhika nao. Kila mwenye lake hujiona hivi. Hata mwizi wakati mwingine huwa anaingia msikitini akasali. Hata kafiri akifa mnawasikia wanavyosema, Mungu iweke roho ya marehemu mahala pema peponi, amen. Pepo kumbe wanaitaka, lakini taratibu za kwenda peponi ndo wanakataa kuzifuata. Kwa hiyo kila mwenye lake kapambiwa jambo lake, analipenda, analithamini na analilinda kwa nguvu yote. Kwa hiyo nyinyi mchukue tahadhari, haya mambo yanayoepukika, hebu jiepusheni nayo. Kama zayyana lihaulai a'malahum, kama mnavyowaona hawa ndugu zenu nilivyowapambia matendo yao, wenyewe wanajiona wako sawa na mambo yao mazuri. Basi hivi ndivyo ilivyo katika sunna ya dunia hii. Kadhalika ni hivyo hivyo, zayyana likulli ummatin amalahum, kila umma nimeupambia amali zao. Wamekufa na ukafiri wao, wamekufa na mila za wazee wao. Kama ni kukosea au kupatia, wanaona huko walikofikia. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema, zayyana li ahli taati ta'atan, watu wenye nyoyo za utiifu, watu watiifu tumewapambia ile taa, ndo kitu kinachopendeza kwao, wanaishi maisha ya ibada na taa, humtoi hapo. Hichi ndo alichopambiwa, kimemjaa moyoni na ndiyo tabia yake, anaishi hivyo. Wa ahli al-kufri kufra, na watu wa ukafiri tumewapambia ile kufuru yao, imewajaa nyoyoni, wameishiba. Yani kuiacha ile kufuru, yeye ndo anaona anakufuru. Kumtoa kafiri mushriki kwenye shirki yake, yeye ndo anaishi kama ndo unamkufurisha vile. Kile kitu alichonacho kakinywa, kiko moyoni. Kwa hiyo mpaka anakufa na jambo lake, kapambiwa, analiona zuri, analiona ana jambo la thamani kubwa, usiku kugeuka jibwa, anaenjoy mwenyewe na anaona hata Mungu yuko pamoja naye, kampa ule uwezo, kambarikia, anafanya mambo yake mpaka anakufa na ushirikina wake. Anaenjoy kwamba sometimes anakuwa mtu akitaka anageuka mbwa, anageuka komba, akasumbua watu usiku, anageuka hivi hivi, anaenjoy na jambo lake mwenyewe. Kwa hiyo mwenye taa akapambiwa ile taa, anapenda maisha ya taa, na mwenye kufuru kapambiwa ile kufuru, anapenda maisha ya kufuru yake mpaka anakufa nayo. Kwa hiyo na nyinyi muwe waangalifu, wewe uko huku, linda mipaka yako usije ukaharibiwa, lakini pia uwe una uwezo wa kujibehave, usiingilie uhuru wa mwingine, maafa yatakuwa makubwa. Kama hivyo, mkimtukana atatukana, ukimpiga atapiga. Kwa hiyo hebu jizuie, kaa kwenye lako, lilinde lile lako, huyu asiliharibu, lakini na wewe uwe mwangalifu kuingilia la kwake. Ndivyo walivyoelekezwa Maka huko. Thumma ila rabbihim marji'uhum, wamepambiwa kufuru yao wanailinda. Waacheni na kufuru yao, baada ya kuwafikishia ujumbe iwe imetosha. Wakishamaliza kufuru yao kwa Mola wao wanarudi. Yule aliyewaleta hapa kawaleta kwa muda maalum, muda ukisha anawaondoa. Wakiondoka hapa ndo wanarudi kwa yule aliyewaleta hapa. Kwa hiyo nyinyi siwape shida, sio kazi yenu. Thumma ila rabbihim marji'uhum, halafu kwa Mola wao ndio marejeo yao. Fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun, wakirudi kwa Mola wao anakwenda kuwapa detailed report kwa kile ambacho hapa kwenye maisha ya mpito walikifanya. Kila alichokifanya hapa atakuta uko mbele taarifa zake.
Na hata ile kazi yako ya kumlingania, akatukana, akajibu jeuri, zote kumbukumbu hizi zipo. Alam yatikum nadhir, ataulizwa, hakukujia wewe muonyaji? Qala au qalu bala qad jaana nadhirun, watasema muonyaji alitujia kwa kweli, yote haya alituambia, lakini fakadhabna, tulimkadhibisha. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, tukasema unayosema ni uongo, Allah hajateremsha chochote. Tulijibu hivyo na kumbukumbu zote zipo, alipoambiwa na alichojibu, hatua alizochukua, kila kitu ataonyesha. Kwa hiyo nyinyi hamtokuwa na kosa, kwa sababu mlifanya wajibu wenu wa kumkumbusha kistaarabu, sio kumtukana. Mfikishie kistaarabu kile ambacho anapaswa akielewe, kwa sababu kama hakupewa, kama hakufikishiwa, atakwenda kujenga hoja kesho aseme walikuwa wana jambo lao, mimi sikuwa na taarifa, hawakuniambia. Mwambie, lakini kwa lugha nzuri. Wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan illa alladhina zalamu minhum. Munapoongea na watu wa kitabu, ongeeni lugha nzuri. Billati hiya ahsan, maana lugha iwe nzuri. Illa alladhina zalamu minhum, isipokuwa wale madhalim kati yao, maana wengine washenzi, hiyo lugha nzuri hawaitaki. Wakija wanakuja kwa shari, wanavamia kijiji, wanachoma moto nyumba, wanachukua mifugo, wanaharibu mali, wanafanya hivi. Sasa hawa si wa kuongea nao kwa lugha nzuri, kwa lugha ile ile waliokujia, ongeeni nao lugha hiyo hiyo. Hawa waliodhulumu mtadili nao kwa njia hizo walizokuja nazo, lakini wale ambao wametulia, wanaohitaji diplomasi, basi nendeni nao kidiplomasia vile vile. Miongozo yote ya Allah hiyo. Thumma maaduhum wa masiruhum ila Allah, marejeo yao na mafikio yao ni kwa Allah. Hapa duniani wapo kwa muda tu, kila mtu hapa yuko kwa muda. Marejeo yao na mafikio yao ni kwa Allah. Fayujazihim biamalihim, wakirudi kwa Allah Mola wao atakwenda kuwalipa kwa mujibu wa matendo yao. Kile alichokichuma hapa ndicho atakachokwenda kukuta malipo yake, mavuno atakwenda kuvuna huko. Wa huwa waidun biljazai wal adhabi, huu ni waidi, ni makamio ya Allah kwamba unachokifanya leo kwenye dunia yako utakwenda kulipwa kwa mujibu wa thamani yake. Huonewi, huzidishiwi, hupunguziwi. Kama ni kibaya utastahiki adhabu. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim, na hawa washirikina wameapa kwa jina la Allah, upeo wa kuapa, yani wameapa kiapo cha nguvu. Halafa kufaru Maka, waliapa makafiri wa Maka, biaghlazil imani wa ashaddiha, wameapa kutoka moyoni wakiwa na imani nzito kwa mujibu wa imani yao. Wameapa wakasema, la in jaatuhum ayatun la yu'minunna biha, kama tutakinaishwa kwa hoja, tukaletewa ishara, muujiza, ukatukubalisha kweli huyu ni mtume wa Mungu na Qur'ani ni maneno ya Mungu, wallahi tutaamini. Kwenye Qur'ani ziko aya nyingi ambazo watu wameomba miujiza iwasaidie wakubali kufahamu, waweze kufahamu Muhammad ni mtume kweli, Qur'ani kweli inatoka kwa Allah. Kwa hiyo Allah anasema hawa watu waliapa kiapo kutoka moyoni, jahada imani, wameapa kiapo cha nguvu, wakasema la in jaatuhum ayatun, kama utawajia muujiza, ishara itakayowasaidia kufahamu ukweli wa anachokisema Muhammad, la yu'minunna biha, wallahi wataiamini Qur'ani. Wanataka wasaidiwe kwa kuletewa kitu kilichokhalifu ada ya kimaumbile, muujiza utakaowakinaisha kufahamu ukweli wa anachosema Muhammad. La in jaatuhum mu'jizatun, kama utawajia muujiza, au amrun khariqun mimma iqtarahuhu, au lije jambo lililokuwa Limekhalifu ada ya maumbile, ndio muujiza. Tena jambo lenyewe liwe watakalochagua wenyewe. Tukifanyiwa jambo fulani tutaamini. Kwa hiyo waliapa, la in jaatuhum mu'jizatun au amrun khariqun, ukitujia muujiza au jambo lililokuwa si la kawaida katika kanuni ya maumbile, mimma iktarahuhu, katika watakalolitaka wenyewe, likija jambo la yu'minuna biha, wataamini kwa jambo hilo. Qul, hawa waongo, hata wakiletewa muujiza gani hawaamini, hawaamini tu. Lakini wewe kama mtume, qul, waambie, innamal ayatu inda Allah, habari ya miujiza sio kazi yangu, wala sina mamlaka nayo. Haya ni mambo ya Allah mwenyewe, akitaka hufanya, hakutaka hapelekeshwi. Hata mkimuomba asipotaka haleti. Wala msiniombe mimi, sina uwezo wa jambo hilo, similiki chochote hapo. Qul, waambie, innamal ayatu inda Allah, hakika ya miujiza haya ni mambo yaliyo kwenye mamlaka ya Allah. Qul lahum ya Muhammadun, waambie hawa watu ewe Muhammad, amru hadhihi alayati, suala la hii miujiza, inda Allah, liko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la indi, haliko kwangu mimi, sina mamlaka wala uwezo huo. Huwa alqadiru ala alitiyani biha duni, Allah ndo mwenye uwezo wa kuleta miujiza na sio mimi. Huwa yeye Allah alqadiru ala alitiyani biha, ndiye mwenye uwezo wa kuleta miujiza, duni, sio mimi, Allah mwenyewe. Kwa hiyo kama mna access ya kuongea naye, kumuomba, muombeni yeye alete, msiniambie mia habari ya muujiza. Wama yushairukum, alafu Allah akawaambia waumini, mtume na wanaomfuata, wama yushairukum annaha idha jaat la yu'minun, nyinyi mtajuaje kwamba hawa watu ni wabishi, hata ukija huo muujiza hawaamini. Wama manana an nursila bil ayati illa an kadhaba biha al awwalun. Kwenye Suratul Isra Allah amesema, si kama tunashindwa kuwaletea miujiza, lakini tuna uhakika hata miujiza tukifanya hawaamini. Wama manana, hakuna kinachotuzuia an nursila bil ayati, kuleta miujiza, ila isipokuwa kinachozuia an kadhaba biha al awwalun. Tangu huko nyuma watu huomba miujiza, ikija wanakadhibisha vile vile. Na hawa watu wako copy to right, ndo kama wale, hata tukiwaletea muujiza watakadhibisha hivyo hivyo. Na ada ilivyo, wanapoomba watu muujiza halafu ukafanywa muujiza wakaendelea kupinga, huangamizwa. Sasa Allah hapa sasa hivi hataki kuangamiza tena kama alivyowafanyia Adi, Thamudi na wengineo. Hawa siku zenyewe zilizobaki chache kuja kiyama, hesabu yao iko karibu, acha tu wapitishe siku zao, wakiondoka hapa mkutano mkuu upo karibu hapo mbele. Kwa hiyo nyinyi tukujulisheni vipi? Kitu gani kinaweza kuwasaidia nyinyi waumini kwamba sio tunawakomalia tu, hatutaki kuwaonyesha miujiza, lakini sijui kipi kitawasaidia nyinyi kujua kuwa hawa hata wakafanyiwa muujiza hawaamini. Yeye mwenyewe Allah ndo alimul ghaib, anajua haina tija miujiza. Wanaharakisha waangamizwe bure, na Allah hizo ishu hataki kipindi hichi kufanya. Wanaomba miujiza, ikija miujiza wanaendelea kupinga. Wakiendelea kupinga na kulinda walichonacho, Allah atawatia adabu, atawaangamiza. Kwa hiyo wanadai, wameapa kiapo cha nguvu kuwa ukija muujiza tutaamini, lakini Allah anawajua viumbe wake kwamba hata ukija muujiza hawaamini. Wama yushairukum annaha idha jaat la yu'minun, yani wama yudrikum, kitu gani nyinyi waumini kitawafahamisheni, ayuhal mu'minuna, enyi waumini, la'allaha idha jaatuhum la yusaddiquna biha, hawa watu huo muujiza wanaodai ukija, baada ya muujiza kuja pia hawatosadiki hawa, na wasiposadiki watakuwa wanafosi waangamizwe, na Allah hataki kufanya hilo sasa hivi.
Kwa hiyo wanaomba lakini halitekelezwi hilo ombi lao, halizingatiwi kwa sasa. Wanuqallibu afidatahum wa absarahum, tunazibadilisha, tunazigeuza nyoyo zao na macho yao. Nuqallibu, tunageuza, tunabadilisha, afidatahum, nyoyo zao, wa absarahum, na macho yao. Kama lam yu'minu bihi awwala marra, kama ambavyo hao wa mwanzo hawakuamini na hawa hawatoamini vile vile. Nuhawilu qulubahum, tunazigeuza nyoyo zao, anil imani, zinaikataa imani. Wamehubiriwa imani, lakini imani hawaipendi hata kuisikia. Nyoyo zao zinageuzwa kama zilivyo zile sumaku, yani poles zinazofanana zina repel. Kwa hiyo ile imani ikisukumwa kwenye nyoyo zao, nyoyo zinaikataa imani. Kama lam yu'minu bima unzila min alqur'ani, kama ambavyo hii Qur'ani si watu wengi wengi inawaongoza, wengi si wanaongoka kwa kuzingatia Qur'ani. Wao Qur'ani wakiisikia haiwasaidii chochote. Kwa hiyo hata na miujiza nayo ikija, nyoyo zao zitaikataa vile vile. Kama ambavyo Qur'ani hawakuizingatia awwala marra, mwanzo wa kuisikia kwao, mpaka sasa hawajataka kuifahamu, hata na miujiza haitosaidia kitu.